Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja ya vitu ambavyo kwa sasa wadau wengi wa soka nchini wasubiria kuviona ni ujio wa wachezaji wapya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hapa tunaenda kuongelea mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Junior Lokosa, bila kuwasahau wachezaji kama Tadeo Lwanga, Perfect Chikwende na Peter Muduhwa, ambapo tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kufanya usajili katika dirisha hili la dogo, ikiwa ni moja ya kujimarisha katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kombe la Azam Federation Cup na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama kawaida basi, kama unaikubali Simba, gonga like hapo chini, twende sawa. Siku ya leo nataka tujue mashabiki kindaki ndaki wa Simba Sports Club. Ifahamike tumeshuhudia wachezaji wakifanya mazoezi. Moja ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia ni uwezo wa wachezaji wapya, tunaona unawakosha watu wengi, lakini kwa upande wa uwezo wa mshambuliaji wa Simba Sports Club raia wa Nigeria Junior Lokosa, kwa upande wa mwalimu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ameweza kusema kwamba ameweza kuongelea kwamba Lokosa bado hayuko fiti, bado hajakamilika, hajamkosha Lokosa. Tunaona ameweza kusema kwamba Lokosa amefanya naye mazoezi na wachezaji wageni wako vizuri sana, ila Junior Lokosa anahitaji muda ili kuwa timamu kimchezo na tutafanya naye program maalum yaweze kucheza hivi karibuni. Kwa hiyo tunaona mwalimu hajaweza kuridhishwa na kiwango cha Junior Lokosa na kusema kwamba watampa program maalum ili aweze kuendana na wenzake, kwa sababu ukiangalia Junior Lokosa ni mshambuliaji ambaye amesajiliwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi akitokea katika klabu ya Esperance ya Tunisia, lakini mara mwisho kucheza soka katika klabu ya Esperance ya Tunisia ni mwaka 2020 tu, mwanzoni mwanzoni pale walimvunjia mkataba. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiko mchezaji huyo alikuwa tu hana timu, kwa hiyo huenda ikamfanya kwamba asizoee yale mazingira ya uwanjani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaona kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes amesema kwamba mchezaji huyo hayuko poa sana, kwa hiyo watajaribu kumfanyia mazoezi kaza wa kaza ili aweze kurejea katika ubora wake. Lakini vile vile Didier Gomes, kocha wa Simba Sports Club, ameweza kukoshwa na kiwango cha Francis Kahata, Clatous Chama na MK14 Meddie Kagere. Wachezaji hawa wakiwa wanatokea Kenya, Zimbabwe, Kenya, Zambia na Rwanda wameweza kumkosha mwalimu na kusema kwamba wachezaji hao wako freshi sana, wameweza kuonyesha kiwango safi, na kama wakiendelea hivyo basi anaamini timu ya soka ya Simba itakuwa tishio katika klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yale ya Simba Super Cup. Kwa hiyo anasi wachezaji hao kuendelea kukaza buti ili kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inafanya vizuri katika yale mashindano ambayo watakwenda kushiriki. Lakini story iliyopo ni kwamba Junior Lokosa, striker ambaye tunaona ana njaa na mabao na ukimwangalia muda wote amenuna, yuko serious, basi anajitahidi kufanya mazoezi ya huku na huku ili kuhakikisha kwamba anamkosha kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes, ambaye kwa sasa tunaona kocha huyo ana malengo mengi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ameweza kusema kwamba ni moja ya klabu kubwa sana ambayo inastahili kufanyiwa mambo mazuri. Kwa hiyo kocha huyo tunaona kwake kila mechi ameweza kuahidi na kusema kwamba kwa kila mechi kwake ni ushindi na kila mechi kwake ni fainali, na atajitahidi kuhakikisha kwamba katika michezo hii ya Simba Super Cup basi ataitumia vizuri kuhakikisha kwamba anakipata kikosi chake cha klabu bingwa barani Afrika, kikosi cha Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu ukiangalia mashindano hayo Simba watakutana na vilabu viwili vikubwa barani Afrika, ikiwa ni Al Hilal kutoka Sudani, bila kusahau TP Mazembe kutoka Kongo. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Simba Sports kitatumia muda huo kujiandaa vizuri, kujiweka kitaalam katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Ligi Kuu Tanzania Bara na mashindano yale ya ndani ya Azam Federation Cup. Lakini story tuliokuletea ni kuhusiana na kiwango ambacho Junior Lokosa ameweza kukionyesha. Mwalimu bado hajaridhishwa na watamwandalia program maalum ili aweze kuendana na wachezaji wengine, na ameweza kumkubali Francis Kahata, Clatous Chama na MK14 Buffalo Striker kutokea katika nchi ya Rwanda. Tuambie kwa upande wako wewe unamkubali mwalimu wa Simba Sports kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.